Zaidi ya familia 800 kutoka mtaa wa Kibokoni, mji wa Kale, kaunti ya Mombasa, wanatazamiwa kufaidika na msaada wa chakula cha futari kinachotolewa na shirika la Kibokoni Self Help Society au KISHESO kwa niaba ya wahisani tofauti. Akiongea na Al Shifaa TV, katibu wa shirika la KISHESO Mohamed Ali Naaman ameeleza kuwa msaada huo umelenga jamii ya Kibokoni ili kuwasahilishia mahitaji yao wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan uliochangiwa na wafadhili mbalimbali wakiwemo Wakenya wanaoishi ughaibuni, mashirika na kampuni pamoja na wahisani kutoka hapa hapa nchini.
Na mimi ni secretary wa hichi chama Kibokoni Self Help Society ambayo kwa kifupi tunaita KISHESO. Alhamdulillah, moja katika miradi yetu mikubwa ni hii hapa ya kugawiza chakula kila mwaka Ramadhani kama mnavyoona, na ugawiza takriban labda nyumba 800 hivi. Kwa hivyo alhamdulillah, sasa huu mwaka wa 20 kama sikukosea,
21.
Sisi tuko katika kazi hii ya kugawiza chakula, na alhamdulillah ambao watu support katika mradi huu alhamdulillah, na tuombea Mwenyezi Mungu pia awabariki na azidi kuwafungulia katika mabiashara yao insha Allah.
Wakati huo huo, mweka hazina wa KISHESO Abdalla Tahir naye ameeleza kuwa KISHESO imejitahidi kwa zaidi ya miaka 20 ili kudumisha mpango huo wa kugawanya chakula pamoja na miradi mingine ikiwemo swala la kudumisha usalama, elimu na kusaidia vijana.
Mimi ni treasurer katika chama hichi cha KISHESO, na alhamdulillah, KISHESO kama mlivyosikia ni kuwa zaidi ya miaka 20 kinaweza kutoa futari kwa wakazi wa Old Town, na hii ni kwa fadhila ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa fadhila ya wafadhili tofauti tofauti ikiwemo mashirika ambayo yamezunguka hapa Old Town, ikiwemo ndugu zetu ambao wako diaspora ambao wanaleta mchango yao ili wale ambao hawajiwezi katika community yetu waweze kupata futari na wae katika kufuturu kwao ni wenye kufurahika. La muhimu na la kutaka kuhamasisha watu ni kuwa wazidi kusaidia vyama kama hivi vizidi kudumu. Ukiangalia track record ya KISHESO for 20 years, it's not a joke yani. Wazee kuanzia wakiwa vijana mpaka sasa hivi wamekuwa watu wazima, wamelishika ile gurudumu. Kwa hivyo ni changamoto kwetu sisi vijana, wajitokeze, wachukue usukani, wawasaidie wazee ili wakiondoka hii chama kiweze kuendelea.
Mohamed Tahir ameendelea kwa kueleza masikitiko yake kufuatia kisa cha uhalifu kilichotokea eneo la Lango Kuu mji wa Kale, huku akiahidi kuwa wazee na viongozi wa eneo hilo wameshirikiana kiukamilifu na asasi za kiusalama kudumisha usalama, haswa wakati huu ambapo watu wengi huzuru eneo la Marikiti kununua bidhaa za matayarisho ya siku ya Eid.
La kusikitisha ni kuwa kitendo hivi vimetokezea katika mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi ambao ni wa amani na watu kufanya ibada. Lakini nataka pia kueleza society ni kuwa wale ambao walichukua vitendo kama vile si wakazi wa Old Town, ilikuwa ni wapita njia wakitoka katika mkutano wa kisiasa wakafanya uhalifu kama ule. Lakini sisi kama KISHESO tumechukua jukumu la kuengage security apparatus ili kuhakikisha kuwa mitaa yetu iko very safe. Na ukiangalia kwa miezi iliyopita yote kuanzia mwaka jana mpaka sasa hii kumekuwa na uhalifu umeenda chini. Hii ni only one incident imetokezea just random, lakini wazee wanakaa na security apparatus, wanakaa na vijana, wanazunguka katika hizi maskani kuzungumza na hao vijana ili kuhakikisha kuwa wako katika nidhamu na pia kuwatafutia miradi ya kuweza kuwaweka busy vijana kama wale.
Mwenyekiti wa shirika la KISHESO Zubeir Nur naye amepongeza wafadhili wote kwa kujitolea kusaidia kwa hali na mali licha ya hali ngumu za maisha zinazoshuhudiwa, huku akieleza kuwa mwaka huu walipanga kusaidia zaidi ya watu 1200 lakini wamefanikiwa kusaidia watu 800 pekee.
Ni mwenyekiti wa KISHESO na sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuweza kujumuika na ndugu zetu leo. Leo ikiwa ni siku ya 22 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa Pamoja kwamba tumechelewa, lakini kila kitu ni wakati wake, na tuwashukuru wafadhili wote individually na walioko hapa, walioko nje, mashirika tofauti tofauti kwa kuweza kuungana na sisi kuunga mkono shughuli hii ya kila mwaka. Na alhamdulillah, pamoja na changamoto tulizonazo, kama alivyosema sekretari wangu kwamba sasa hivi tumepata ruzuku ya watu karibu 800 au 900, japokuwa tegemeo lilikuwa ni 1200.
Aidha, Zubeir ameeleza kuwa watashirikiana na maafisa wa polisi kulinda eneo la Kibokoni, huku akiweka wazi kuwa wahalifu waliotekeleza wizi wiki iliyopita hawakuwa wakazi wa eneo hilo.
Upande wa security ni kweli, sababu ikiwa watu hawana makazi na wale watu ambao hawana makazi wana mahitaji, na mtu atakuishi kama wanaishi wenzake. Kwa hivyo ikiwa mahitaji yale yatakuwa hayawezi kukidhiwa, ina maana mtu ataingia katika uhalifu, katika corruption. Kwa hivyo ni vyema kama jamii na vile kama serikali wawe na mikakati na sera ambazo kwamba zitaweza kudhibiti hali kama hii,
Pia amewataka wananchi kutathmini na kuwakagua viongozi wa kisiasa wanaojitokeza na kuomba kura kwa kutoa misaada, huku akisema kuwa wengi wao hufanya hivyo kwa sababu zao za kibinafsi na wala si kwa manufaa ya mwananchi. Hatimaye, Zubeir pia ameitaka serikali kujitokeza na kuleta miradi na mikopo kwa wakazi wa pwani kama wanavyofanya sehemu zingine za nchi ili kumsaidia mpwani kujikimu kimaisha na kupata mapato yatakayomsaidia kukidhi mahitaji yake na ya familia.
kwamba wapatiwe mipango kwa mikakati ya aidha kama mikopo. Kama sasa hivi kuna shirika la World Bank liko hapa kama miezi mitatu iliyopita kutrain watu katika masala ya blue economy. Tungependa kuona hii blue economy imeweza kufaidi watu wa pwani in general, si Kibokoni peke yake, lakini watu wa pwani in general, kwa sababu ukiangalia leo ukienda bara kwa mfano, utakuta serikali inafuta mikopo ya wakulima wa kahawa, wakulima wa chai. Sasa kwa nini inakuwaje kwamba serikali inaelemea upande mmoja na huku Blue Economy, World Bank zile pesa ziko? Kwa nini watu wa pwani hawafaidiki na miradi kama hiyo? Au kwa nini serikali hawezi kufuta mikopo ya wavuvi kwa mfano, na kuwapa wavuvi nguvu za kuweza kujikimu kimaisha?
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka eneo la Kibokoni, jina langu ni Sofia Abdullahi.